Kwenda kusalimiana na waamuzi wa mchezo huu, na huku ndiko ambako wanatoka ameni wanapatikana wale ambao wanakutana huko na kukumbushana mawili matatu walipotoka. Tayari kabisa vijana wali Alizeti wanapata picha katika benchi hilo la Singida Fountain Gate. Kwa upande wa Yanga, Bakari Malima Jembe Ulaya miongoni mwa wachezaji ambao walifanya vizuri sana na Yanga kwenda kucheza mpira wa kulipwa kule Afrika Kusini katika klabu ya Val Professional, yuko katika benchi la Yanga. Nam, dakika za awali kabisa, dakika 45 za kipindi hiki cha kwanza ndio hizo tena. Weka pembeni huko. Tayari amekushaotea tena Ali Sadiq akawekwa chini. Lisu ni Emmanuel Frederick Ramadhan, lakini bado anakaa vizuri kwa wananchi, wanajaribu kufanya nini? Wanajaribu kupita vijana wa Yanga huko. Hiyo hapo katika njia nzuri na chezo mpira na kwenda nje. Off target. Cheza pembeni huko sasa. Mahmoud Bugama kwa chini kule na filimbi imelia. Cheza mpira mmoja mrefu na kwenda kule, jaribio zuri sasa hilo. Lakini mpira umekwenda juu kidogo tu. Hatimaye dakika 45 zimemalizika za kipindi hiki cha kwanza. Mchezo kati ya Yanga dhidi ya Singida Fountain Gate Complex hapa Chamazi.
Namba 78 na anaingia mchezaji namba 96.
Haya, shughuli imeanza tena hiyo. Jaribu kukaa vizuri huku. Wanaanza tena, haya nafasi tena, wanafanya nini nayo Yanga? Ndani ya kamba, goli la kwanza. Mapema sana. Mapema sana wanaandika mpira pale ndani ya lango. Kuingia tu kipindi hiki cha pili. Vijana wa Yanga, Robert Paul anauweka ndani ya kamba ule mpira. Ilichezwa ikawekwa ile katika njia, akauweka ndani ya kamba vizuri tu, mlinda mlango akapotea.
Young Africans wanapata goli la kuongoza, goli lililofungwa na mchezaji jezi namba 69 Robert Paul.
Jezi nambari 69 huyo Robert Paul anawatanguliza Yanga kwa bao moja zuri sana, anafunga. Kosa tu ya kiulinzi kwa upande wa Singida Fountain Gate. Hatimaye mpira unakwenda ndani ya kamba. Bao moja kwa Yanga, Singida hawajapata kitu. Shauchapa kofi pembeni huku sasa. Jaribu kuweka mpira moja ndani sasa huku. Unapotea tena haya, wananchi wanapoteza na wao nafasi inapigwa. Kaa vizuri kule mlinzi. Mpira umeshaanza, wanacheza tena pembeni huku. Koma. Hiyo hapo tena nafasi kwa Yanga leo, cheza kule goalkeeper. Inawekwa tena. Haya, wanasogea tena huku. Inawekwa katika njia nafasi huko, cheza goalkeeper. Foul. Yuko chini pale goalkeeper. Yuko pale pale ikiwa imepigwa namna hiyo. Ili ndio lile heka heka ile. Heka heka ile. Katuliza mlinda mlango akatoka akaenda kucheza. Shabiki hapa Chamazi waliofika kushuhudia pambano hili. Bilal Ramadhani goalkeeper huyu wa Singida Fountain Gate. Hili ndio goli ambalo amefunga Robert Paul na kuwatanguliza Yanga mpaka hivi sasa. Bilal Ramadhani ameingia nyavuni mara moja. Kati Hassan Kasim kwa upande wa Yanga, mlinda mlango yeye yuko salama mpaka sasa. Wanapapatika kweli kweli. Haya, kafanikiwa kupita, Hiyo hapo atafanya nini? Wenzake wamefika na Yanga wamefika. Kauacha. Nilijua tu. Alafu kaenda kucheza rafu vile vile. Umerudi tena kwao tena. Inapigwa butu wa kurusha. Utakuwa wa kurusha we, naam, wa kurusha. Mchezaji wa tatu 51 47 55. Anajaribu kuingia nao vizuri na control katika lango. Inachezwa mpira unapita kwenda nje. Washaongezeka wawili, atafanya nini? Katoa pasi kwa mwenzake nzuri Ismail Juma. Hiyo hapo kaituliza vizuri na pale. Yo! Kampa katika mikono mlinda mlango amekamata.
Azam TV, burudani kwa wote.